Rahman Rahim. Mimi naitwa Shaban Juma Abdallah, Shekhe wa mkoa wa Arusha. Kwa jambo hili ambalo mkuu wetu wa mkoa amelibuni ni jambo lenye manufaa sana makubwa kwetu sisi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ampe nguvu na ubunifu wa mambo mengine yaliyo na manufaa na maslahi kwetu sisi wananchi. Hili ni jambo kwa hakika linahitaji kuigizwa. Kila mwananchi aliye na uwezo wa hata kumsaidia mmoja katika walio na matatizo ya maradhi angepaswa kufanya kama hivi. Kwa hivyo kwetu sisi hili tunaliona ni kama chachu ama kichocheo cha kutafuta upendo kwa watu, kwa sababu jambo hili alilolifanya Mheshimiwa Makonda chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan ni jambo la kheri, ni jambo la baraka, ni jambo ambalo likitendwa watu watakuwa na matumaini na serikali yao, na utulivu tunaokusudia hapana shaka utapatikana. Kwa hiyo ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili lilete tija nzuri. Madaktari wetu Mwenyezi Mungu awape nguvu na awaonyeshe cha kufanya kwa ajili ya magonjwa yetu, na dawa zote zitakazotolewa kwa wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu azitilie baraka, aziwekee mkono, ziweze kuwaondolea watu wetu matatizo walionayo. Kwa hivyo hatuna zaidi ya kuwahusia wote walio na uwezo. Huu ni uwezo mkubwa sana unaotumika hapa, ni gharama kubwa sana, si rahisi mtu wa kawaida kuweza kuufanya, lakini mtu mmoja mmoja anaweza akasaidia mtu mmoja mgonjwa au mtoto au yatima au maskini au mjane au yoyote mwenye haja. Akilifanya hili atakuwa amefanya jambo lenye baraka katika maisha yake na kuweza kupokelewa ni Mwenyezi Mungu kwa amani siku ya Kiyama.
Mimi ni mchungaji Godson Abel Molel, askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi wetu mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Paul Makonda kwa kazi njema ambayo Mungu anamsaidia na kumuongoza kuitenda katika mkoa huu wa Arusha. Pamoja na hayo, nimshukuru sana mkuu wa nchi yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa mkoa huu na mikoa yote ya Tanzania, lakini kipekee kwa kuunga mkono kwa dhati kabisa huduma inayoendelea hapa ya afya. Tumemshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu Paul Makonda, mkuu wa mkoa, kwa moyo wake wa kuwasaidia watu. Alianza na wiki ya haki na sasa anaendelea na wiki ya afya, na umati huu uliofika katika uwanja huu kupokea huduma unadhihirisha jinsi Watanzania walivyo na mahitaji sana, lakini fursa za kuyapata zinakosekana. Huyu aliyeibua fursa hii na kuungwa na vyombo vingi pamoja na mkuu wa nchi yetu, tunamshukuru Mungu na kutoa wito kwa viongozi wenzetu wote wawe na moyo wa kusaidia, wawe tayari kuwasaidia wananchi. Huo ndio uongozi tunaoutegemea. Makonda ameonyesha mfano na tunaamini na wengine watafanya hivyo, hasa wanapotazama umati huu na huduma hii inayoendelea katika uwanja huu. Tunajua Mungu anaponya, lakini vifaa hivi na wataalamu wetu na tiba zitakazoendelea hapa, Mungu atabariki matibabu hayo na Watanzania watapona. Kilichotokea hapa ni fursa kwa wananchi kupata huduma hii, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wa mkoa wetu aliyepata maono haya na kuyafanya kivitendo. Mungu yabariki matibabu haya, na Mungu abariki uongozi wa mkoa wa Arusha, na Mungu abariki nchi yetu na mkuu wa nchi yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu